Ndugu, vita ya ndugu,
Ah, kaka, karibu sana bro.
Asante. Shakaribia. Natumaini ni wewe ambao ulikuja na dadangu kule nyumbani kwangu.
vita ya ndugu, vita ya ndugu,
Karibu sana kaka.
Shakaribia.
Karibu. Karibu.
Shakaribia sana.
Sasa kaka, ngoja nikuchukulia hata kiti basi ukae.
Hamna, wewe usiwaze, unajua tunaweza mpaka nakuuliza mara moja hivi.
Eh.
Kwa haina shida cha kuuliza. Nikutafuta sana. Nikaulizia huko mtaani, wakanielekeza mtaa ambao mnaishi. Unajua toka siku ile mkuja na dadangu kule nyumbani kwangu. Maana kama siku mbili nyuma dadangu alisema anaenda kwa rafiki yake, lakini bado sasa hajanitafuta hapo kabisa. Kwa nikaamua nije moja kwa moja nikuulizie wewe.
Mbona kuhusu mdogo wako? Tumewasiliana jana, amesema yupo kwako. Kwa hiyo mimi unavyoniambia mdogo wako umuone sikuelewi hapo.
Yaani kijana wangu unavyoongea hivyo, nipa utata. Unajua mimi kwangu kule amelala siku hizi mbili tu. Zingine hizo hamna. Sawa. Mimi nikajua, yani fununu yote nikajua labda unaweza kwa sababu wewe ni marafiki na mmetoka wote chuo, hadi mliofika mtaani pale nikajua naweza nikapata kitu kwa haraka haraka. Ndio maana nikafika hapa ili nikuulize wewe. Na unaniambia toka mwasana jana. Nakwambia nalala maskani kwangu. Sasa itakuwa ipo wapi kwa haraka haraka? Hakuna, unanipa wakati mgumu yani na mimi sielewi, maana nampigia simu ndio hapatikani. Je, wewe basi unaweza kumtafuta ili ujue labda unasema maelekea?
Asubuhi wakati nimemtafuta alikuwa hapatikani kwenye namba yake ile. Lakini jana alinitafuta kupitia namba nyingine. Sasa akinitafuta leo inatakiwa nikutafute brother ili tujue yuko wapi. Lakini brother usio na wasiwasi, maana yule ni mtu mzima, hawezi akapotea, anajielewa kabisa yule. Kwa hiyo usio na wasiwasi kabisa kaka.
Sawa. Kuna nini nakutegemea sana, naomba nifanyie juu chini apate. Akipatikana tu wewe nitafute. Sawa. Nakutegemea sana kijana wangu.
Haina shida kaka. Mimi nitakutafuta. Ila sasa brother, wewe unaeleweka, wewe ni bosi huku. Sasa brother, tumetoka chuo kule na dada yako pale. Natakiwa wewe unanipa hata vidili brother. Si unaelewa, si hatuna vidili hapa.
Sawa, usiwaze. Alafu niwaambie kitu. Uko nini nakwambia dada yangu ni ndugu yangu kabisa.
Ndio.
Sawa, ni mtoto na mdogo. Umeona?
Sawa.
Kwa nani ananichanganya alafu unajua alifika kwanza alivyotoka chuo akafikia kwangu. Sawa.
Ndio.
Kwa hivi tena amepotea katikati hapa ndo si ndio maana nimechanganyikiwa sana.
Na usiwe na wasiwasi kaka, tutampata tu. Dada yako atapatikana tu, usiwaze. Ila sasa brother, nifikirie kuhusu viishu vile.
Usiwaze.
Haina noma brother.
Usiwaze sana.
Ah, poa brother.
Kwa hata kesho nini naweza kukuchekecha maana kuna kazi moja hivi unaona unaweza kaifanya na kutafuta.
Haina noma brother, kuhusu kazi mimi usiwaze.
Si unaweza kuchezea nini kompyuta nini?
Ah, uhakika brother, hata kusema kuchinja na chinja brother. Unasemaje? Eh, brother.
Basi baridi. Basi kuna sehemu naweza nikakuwekea basi kwa kibanda fulani utakuwa unaosha ka movie hivi nini? Hapo pembeni.
Ah, usiwaze brother. Haina shida brother. Hata zikiwepo show za nyumbani ngumu ngumu na niita brother. Si unaelewa sisi majaanti kidogo.
Eh? Sasa si umetoka hivi mwanangu, inabidi tena hivi mdogo wangu.
Eh, brother.
Eh.
Ah, lakini nguvu zipo brother, hata kazi ngumu.
Haina. Basi zingatia hilo sana kijana wangu.
Haina shida brother.
Nakutegemea.
Ah, poa.
Sawa.
Jali.
vita ya ndugu, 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 vita ya ndugu,
Ya huyu bosi inaonekana na hela huyu. Yaani natakiwa ni posti mazingira nipate hata kazi pale. Maana huku kijijini kuishi hivi hivi ni uongo kabisa.
Mzee wangu, nimekuja na maongezi na wewe. Lakini naomba nilikuwa naomba tukae.
Kitu gani mwanangu, tukeni tukakae nani? Ni kitu ambacho cha kutulia. Hapa tunaongea tu, angalia, yani wewe umechoka choka, unachoka nini wakati wewe bado tu ni kijana? Ona sasa.
Sasa napenda kuchosha mzee wangu.
Eh? Eh? Kwani unichoshe wewe? Wewe ongea. Hakuna noma. Eh?
Haya, sawa, sawa.
Eh bana. Wewe ongea tu, mimi nakusikiliza mwanangu.
Okay, sasa mzee.
Ndio.
Lakini nimefikiria wewe hadi nikaamua kuja kwako kwa sababu wewe ni mzee ambao tumetoka naye mbali sana. Toka mzee wetu sasa amefariki ni muda, lakini wewe ndo tupo wote kijijini mzee, tunaheshimiana muda sana. Kwa hiyo shida yangu toka kwanza niseme toka mkango ameondoka. Imepita kama miezi mitatu au minne.
Sasa naona ile hali ambayo kuishi peke yangu inaona inanisumbua sana. Sasa nilikuwa nataka nikuelekeze mzee wangu nisaidie. Maana nataka, kwani natamani kuoa tena. Maana nimekaa sana hapa katikati hapa. Nimekosa sana balance. Maana mzee, kwa nakuomba sana mzee wangu, wewe ndo mzee wa busara, unajua yupi ni binti sahihi ambaye unaweza kaishi nayo mimi kijana wako kama unavyoniona.
Asante sana mwanangu kwa kujitambulisha kusema kwamba mimi mwanako nataka kuoa. Mimi nimefurahi sana katika moyo wangu mwanangu. Hapa ndio tuendelee, Mungu atusaidie nami nitakusaidia.
Mzee wangu hujanielewa. Yaani mzee nilikuwa namaanisha hivi. Mimi nikisema nitafute mabinti sasa nikapata, yani nikatafuta ambaye si sahihi. Lakini nasema ukiwa na wazee wenye busara, unaweza mkatuchagulia ni binti ambaye ni anafaa. Mwana mzee, ndio maana nimekuja kwako ili unisaidie kunitafutia binti ambaye unamuona. Unajua wanasema wazee wenyewe mnaona kwamba yule binti anaweza kufanya nini? Akawa anaweza kuishi na mimi. Na ukiangalia jinsi nilivyo mimi, labda unasema kama ulivyosema na mali zangu mimi, sawa. Natakiwa mtu akufanya nini? Akuzitunza. Kwa nikafikiria nikasema basi nije kwako mzee wangu nisaidie hilo.
Kuna binti mmoja ambaye yani ni huyo binti ametulia, ni moja kwa moja, najua kwamba huyo anaweza kukufaa kama kawaida.
Kwanza nikushukuru kwa sababu umeongea kweli, umesema kuna binti ambaye umemuona yupo hapa kijijini, utaniunganisha naye. Na ningeomba mzee, huyo binti apatikane kweli. Kama nilivyosema, na mimi nimekuelewa kifasaha kabisa, maana umeongea vizuri mzee wangu. Mimi naomba yani nikuombe kwanza mzee kwamba mzee tufanye ni uvumilivu, ni usichoke kwanza kunivumilia, maana ni kama nakusumbua mtoto wako.
Hilo limeisha mwanangu, nitaenda kuongea na wazazi wake, mambo yatakuwa safi.
Vita ya ndugu, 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 vita ya ndugu.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Salama.
Mzima kabisa.
Mzima.
Binti yangu, umetoka wapi babu? Vipi? Nimekutafuta, nimekutafuta yani we mwanangu. Namna gani? Mbona umepotea sana? Umetoka wapi huku mwanangu?
Nimetoka huko babu. Kwani nilikuwa na shida gani na mimi?
Mimi nilikuwa nakutafuta, nilikuwa na maana mpaka hadi kufikia hatua hii nikaona wacha mama tu nikutafute ili angalau tuishi mwanangu, tuwe pazuri. Kuna kijana mmoja ambaye yani wewe anakutafuta kwa hali na mali, ndio manake huwa nilikuwa nakutafuta mwanangu, na ni tajiri na labda tutakuwa pazuri mwanangu. Yani kama unavyoniona hapa, babu yako ni mtu ambaye yani nahangaika nahangaika huku nini, lakini je, yule akifika pako ni moja kwa moja. Yani mimi nimeshapata kile kitu tunaita tunu. Tunu ni mali ambaye yani mtu ni wa pesa ambaye yani wewe na mimi yani tutaishi, nitatembeaga hata hivi kitambi haki ya Mungu, wakati yani wewe unaishi na yule mtu ni moja kwa moja. Huyo kijana yani anakutafuta kwa hali na mali, alikuwa ni moja kwa moja, yani alikuwa na mke lakini alishaachana na mke, kwa hiyo anahangaika, lakini ni tajiri. Je, tumwache huyo kweli?
Babu, unanipenda kweli? Ungekuwa unanipenda kweli usingeweza kuongea hayo maneno.
Nisingeweza kukutafuta, iliyopo tu nimempata mwanaume wa kuweza mama kufanya nini, kuweza kutusaidia hata pamoja na mimi, sio wewe tu mwanangu. Yani kitu ambacho yani tuwe mahali pazuri mwanangu, eh? Tuwe pazuri kuliko vile wewe na usisunguke hata kidogo, wala mimi nisiseme kwamba babu yangu iko wapi, eh? Lakini ikiwa umeenda kwa huyo kijana ni moja kwa moja tutaona tuko mahali pazuri mwanangu.
Babu, nimekuelewa. Lakini ningependa huyo mwanaume nimjue.
Babu yangu, yote haya hatuwezi tukaongelea njiani, tupokutana hapa, karibu tukakae nyumbani ndio tukayaongelee hayo. Umesikia?
Basi sawa, utanikuta nyumbani.
Haya haya.
Vita ya ndugu, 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 vita ya ndugu. Kuna mda nakuwa masikini, kuna mda nakuwa wali chini, kuna mda.
Nakuwa walia duni, ila maisha mimi sitamaduni. Oya, nilipenda ila kuniacha kaenda. Nilimjali, nilimke, kampa kila kitu, nikamnyenyekea. Ameniacha leo siamini.
Ooh, yeah.
Kila siku narara chini
Odi. Odi. Odi.
tena. Moyo umekufa, yani moyo umeupiga ganzi. Sina shamba, sina viwanja, sina kodi, yani natangatanga, yani maisha mimi kwa mganga. Nikienda vipi mana tanichamba, tanichamba.
Boss. Sema kijana.
Shikamoo boss.
Marhaba, jambo.
Sijambo boss.
Ndio umekuja hivi?
Ndio boss.
Sasa sikia, unapita hivi. Sawa. Hapo pembeni hapo. Unamkuta mwenzako. Sawa? Mtaungana wote kwa pamoja, sawa?
Ndio boss.
Mimi ni Mkusu Maokoto, mtanikuta hapa.
Basi sawa boss. Basi ngoja kwanza mimi niwahi.
Nilimjali, nilimke, kampa kila kitu, nikamnyenyekea. Ameniacha leo siamini.
Ooh, yeah.
Kila siku narara chini.
Sijui huyu mzee ananichukuliaje mimi. Yaani mimi ndo akunitafutia mwanaume. Nilikuwa namuona amana.
Bwana mdogo vipi? Ameniagiza bosi tufanye wote kazi hapa.
Naye bosi bwana, aka shamba nimemwambia anamaliza mwenyewe mbona? Kuna kazi nyingi pale nyumbani, si angekupa. Nataka nipate hela nyingi, kuna demo na nisubiri Mombasa. Na tena kingine, mimi nataka nioe. Sio kwamba mimi haya madili natafuta tu. Kamwambia bosi akupe kazi nyingine bwana. Nachoka kazi nyingi.
Acha dharau bwana mdogo. Yaani mimi bosi ameniagiza kwamba ndije hapa tufanye wote kazi. Alafu tena wewe unaniambia wala sijui nenda sijui bosi sijui akakupe kazi nyingine bwana mdogo. Mimi hapa siondoki. Mimi bosi amenituma kwa hapa tumalizie kazi alafu twende tukachukue hela. Ili shamba haliishi mpaka liishe. Chape kazi bwana mdogo.
Ina mablaza mengi. Sasa mtu namwambia hii kazi namaliza mwenyewe afu asikii. Kuna kazi nyingi pale nyumbani. Fuga ng'ombe, anaweza akampa tu.
Ndo vita Mungu iokoe. Vita namchukia mfanyakazi kisema
Binadamu
ae ae ae
awasomeki
ae ae
we binadamu
ae ae
aweleweki
ae ae.
Yeah. Mtoto Eze, Tony Master, Oya, Kevi, Bosi, BARAASAJE, BKMAN, Lapcha, Ziomi Dogi,